Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la sarfu, ambapo leo biidhnillahi taala tutakuwa tukizungumzia au tukiwa katika mwendelezo wa alfi'lu almazid athulathi. Alfi'lu almazid athulathi. Katika darasa iliyopita tuliangalia alfi'lu almazid athulathi, lakini almazid biharfin wahid, tukaangalia ni kitendo ambacho kimezidisha herufi moja, ambapo tukasema kwamba vimegawanyika katika sehemu kuu tatu, kwamba kuna mazid bil hamza, kuna mazid bil alifu na kuna mazid bil tadhif. Tukaangalia hiyo. Leo inshallah tutaanza tena katika maudhui hii ya mazid, lakini sasa hivi ni almazid bi harfaini. Almazid bi harfaini tuna maana kwamba ni kitendo ambacho kimezidishwa herufi mbili, yani kitendo cha asili ambacho ni thulathi kina herufi tatu za asili, lakini hii kitendo kimezongezwa herufi zingine mbili za ziada kwa ajili ya kupata maana maalum. Almazidu biharfaini yati ala khamsati awzan, kitendo cha mazidi ambacho kimeongezwa herufi mbili inakuja katika mizani tano. Awalan, almazidu bialifin wa nun. Kwa mzani wa mwanzo kabisa wa kitendo mazid biharfaini, kitendo ambacho kimeongezwa alifun na nun, ni alifun na nun. Wayati ala wazni infaala yanfailu. Hiki ni kitendo mazid biharfaini. Yani vipi kilivyokuwa mwanzo? Ni kitendo ilikuwa ni faala, mfano faala imeongezwa alifu na nun, kwa ikawa ni alifu ya mwanzo ikaja nuni, in faala, ikawa ni in faala. Hii imeongezwa mwanzo alifu na nuni, asili yake ilikuwa ni faala, ikaongezwa alif na nuni ikawa in faala. Kwa hiyo hiki ni mazid bi alifun wa nun. Hiyo ni sehemu ya mwanzo. Tuangalie kama mfano inakuwa ukianza katika fi'lu madhi, yani tasrifu yake inakuja namna hii kama unavyoona katika hiyo picha hapo, ambayo inasema kitendo asili yake ni faala, imeongezeka kwa mazid, imekuwa in faala yanfailu, infa'il, munfa'ilun, munfa'alun, infi'alun. Tukichukua mfano kitendo kasara, neno kasara ikiwa mazid nasema inkasara, yankasiru, inkasir, munkasirun, munkasarun, inkisarun. Ukija kitendo fataha ikiwa mazid na kuwa infataha, yanfatihu, infatih, munfatihun, munfatahun, infitahun. Ukija kitendo dafaa, hiyo ni mujarrad, ikiwa mazid nasema indafaa, yandafi'u, indafi', mundafi'un, mundafa'un, indifa'un. Hiyo ndio mzani wa mwanzo kabisa ambao ni almazid bi alifun wa nun. Wa amma alwaznu thani, ama wazni ya pili ni almazidu bi alifin wa ta'in, wa ta'in. Almazidu bi alifin wa ta, yani mazidu ambayo umeongezwa alifun na ta'un, ni mazidu ambayo umeongezwa alifun na ta. Wa yati ala wazni ifta'ala yaftailu. Hapa ni imeongezwa ni mazid bi alifun wa ta, imeongezwa alifun na ta, imekuwa ifta'ala yaftailu. Ukiangalia asili yake ilikuwa mwanzo ni fa'ala, kabla haijakuwa mazid bi alifun wa ta, kabla haijaongezwa alifun na ta. Kwa hiyo ukishaongeza alifu na ta, inakuja alifu inaongezwa mwanzo inakuwa if Inakuja faul kalima, kisha inakuja ta, kisha inakuja ain, kisha inakuja lam. Kwa hiyo inakuwa iftaala. Tumeongeza alifu hii mwanzo na ta hapa baada ya fau alkalima, kwa inakuwa iftaala. Ama tuangalie sasa mfano wake namna inavyosarifika kuanzia mwanzo, kuanzia fi'il madhi mpaka masari yake. Tuonesha kwanza kitendo kilivyokuwa katika asili yake, kisha baada ya hapo tuonesha inavyokuwa kinabadilika katika tasrifu zingine. Ukiangalia asli inakuwa ni kitendo faala, kitendo ni faala. Ukiongeza alif na ta inakuwa iftaala fi'il madhi. Tasrifu yake inakuwa namna gani? Inakuwa hivi: iftaala, yaftailu, ifta'il, mufta'ilun, mufta'alun, ifti'alun. Namna hiyo, huu wazni ambao unatakiwa uhifadhi. Iftaala, yaftailu, ifta'il, mufta'ilun, mufta'alun, ifti'alun. Tuangalie mifano. Kwa mfano na kile kitendo kasaba na neno kasaba, hiki ni asli kabla haijakuwa mazidi. Kisha mazidi tunasema iktasaba, yaktasibu, iktasib, muktasibun, muktasabun, iktisabun. Ukija kitendo kingine qaruba, neno qaruba asli yake kabla haijakuwa mazidi liko mujarrad. Ikishakuwa mazidi tunasema iqtaraba, yaqtaribu, iqtarib, muqtaribun, muqtarabun, iqtirabun. Ukija neno qatala, qatala ni kitendo fi'il madhi mujarrad thulathi. Ikishakuwa mazidi tunasema iqtatala, yaqtatilu, iqtatil, muqtatilun, muqtatalun, iqtitalun, iqtitalun. Namna hiyo hiyo ndo mazid bi alifin wa ta, almazid bi alifin wa ta. Tukija katika wazni wa tatu ni almazid bi ta wa tadhif aini alkalima. Almazid bi ta'in wa tadhifi aini alkalima ni kitendo ambacho kimeongezwa taun na vile vile ainul kalima imefanywa kuwa mudhaafun, imefanywa kuwa mudhaaf, manake imerejewa ainul kalima mara mbili, ambapo tunadhani tushangalia mudhaaf na kwa namna gani. Kwa hiyo hii wazni wa tatu katika mazid bi harfaini ni kitendo ambacho kimeongezwa ta kisha kikaongezwa aini nyingine, maana ainul kalima ikafanywa kuwa mara mbili. Wayati ala wazni, na inakuja katika wazni tafaala yatafaalu, inakuja katika wazni tafaala yatafaalu. Hii kitendo asili yake kwa kama kawaida ilikuwa 30 faala, hasa ikaongezwa katika hii kwanza tau mwanzo wa kalima, kisha ainul kalima hapa ambayo ni aini ikafanywa kuwa mara mbili, ikaongezwa na aini nyingine hapa katika ainul kalima. Kwa hiyo ikawa ni neno, ikawa ni tafaala, tafaala imekuwa hivyo tafaala, imeongezwa nini? Tau mwanzo na ainul kalima imefanywa kuwa mbili, imekuwa mudhaaf. Hii ni mazid bi al bitai wa tadhif. Tukiangalia namna ya kusarifika kuanzia madhi hadi mudhari, namna hii kama ilivyokuwa kawaida yetu. Katika mfano tunaangalia kitendo kuwa ni faala, baada ya kuwa mazid nasomwa tafaala, yatafaalu, tafaal, mutafailun, mutafaalun, tafaulun. Narudia tena, tafaala, yatafaalu, tafaal, mutafailun, mutafaalun, tafaulun. Mfano neno hadatha, tuna neno hadatha katika mazid na kuwa tahaddatha, yatahaddathu, tahaddath, mutahaddithun, mutahaddathun, tahadduthun. Neno kabura ukiweka mazid na kuwa takabbara, yatakabbaru, takabbar, mutakabbirun, mutakabbarun, takabburun. Ikiwa neno dakhala, ikiwa mazid unasema tadakhala, yatadakhalu, tadakhal, mutadakhilun, mutadakhalun, tadakhulun. Namna hii ndiyo almazid bi tai wa tadhif. Naona kwa leo tuishi hapa, tusifanye mambo mengi sana kaja kutushosha tukashindwa kuyafanyia kazi. Cha muhimu hizi wazni tulizosomea, tulizosoma na hii mifano yake, jitahidi ule wazni mstari wa mwanzo kabisa ule uhifadhi vizuri Kama jina, kwa sababu ndio nakupa mwongozo mzima wa namna gani unaweza kusarifu vitendo vingine ambavyo vitakuwa ni mazid bi alif wa nun au mazid bi alif wa ta au mazid bi ta wa tadhif. Inshallah katika darasa inayokuja tutamalizia wazni mbili ambazo bakia za almazidi bi harfaini, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tawfiki. Kabla sijamaliza, nakumbusha usahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara kwa mwanzo umeingia, usahau kulike ikiwa video zimekufurahisha au zimekufundisha chochote, na vile vile usahau kuacha comment zako kama una swali, maoni au shauri au pongezi, vile vile sio mbaya. Na usahau kubwa zaidi kutuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki ya kuweza kuzikamilisha au kuendelea na darasa hizi na kuendelea kufanya faida kama hizi kwa umma wa Kiislamu na yote katika watu wanaotaka kujifunza dini au kujifunza lugha ya Kiarabu. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika wakati mwingine. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.